Hi guys, welcome back. My hair looks funny. Aki mi sipendi kushuka nywele, like naogopa. But anyway, welcome back. Mm-hmm. Let me tell you a story whereby nilifutwa kazi saa 6 ya usiku. So, mimi niliwaambia mi nilikuwanga kazi yangu ikiisha narudi bureau. Bureau ingine ilikuwanga pale Philadelphia House town Nairobi. I don't know if it's still there. It has been a while. Nilikuwa around 10 years since ni huko sijui. So sijui kama iko. So there's this boss mwenye alikuja anatafuta msichana wa nyumba, and hao watu wa bureau wanakwanga wamejua hawa mama, wanajuanga mama wasumbufu. Alafu those days ulikuwa unasikia mdosi akitaka msichana Mluhya ujue hiyo kazi anaenda kufanyishwa kwa hiyo nyumba. Hmm. So mdosi akasema, unajua mdosi alikuwa anakuja anasema anataka nyumba yake iko hivi, ako na watoto hivi. So huyu alikuwa na watoto wanne, wakubwa wawili alafu wadogo wawili. I think ni ule alizaa alafu aka take break tena ndo akazaa the last, cause wakubwa wawili walikuwa wamemaliza, walikuwa wanafanya kazi. The last two ndio wenye walikuwa bado wako shule, wana school. So akaniambia ati nyumba ni three bedroom. Kumbe three bedroom it was three floors. Mimi sijui. Sasa mimi si nikaenda, akaniambia nyumba ni three bedroom lakini utakuwa una clean tu rooms mbili, hizo zingine mostly sitting room, kitchen na hizo room za watoto, hizo zingine, hiyo ingine mimi ndo na clean. Haya, sawa. Mimi nikaenda na yeye. Tukatoka, alikuwa anatoka job jioni. Tukatoka na yeye tukaenda. So tukienda, it was around, we left town, Nairobi town at around 4:30. Na tulikuwa tunaenda, it was outside, alikuwa anaishi outside Nairobi, haikuwa within Nairobi, ilikuwa outside Nairobi. Just at the border of Nairobi and that place. Hiyo place ilikuwa somehow bushy, like watu wamejenga sana. Iko, okay, it's kind of ni home based areas. Alafu hakukuwa kumejengwa jengwa sana. So kulikuwa na maforest nini nini, a lot of trees, like unajua ilikuwa more of forest eh? Mashamba ziko tu empty empty hivyo sana. Watu si wengi. It was less populated. So tukaenda, tulifika huko around saa 2 usiku. So mi hata kwa barabara sikuwa najua ni wapi, sikuwa najua hiyo place vizuri by the way. But okay, I know the county, but sikuwa najua hiyo place vizuri. Sasa ni ile tuliingia interior huko ndani sana, ni kama ni home, yani like ni interior, ilikuwa interior. So mimi ndio huyo nikaingia nyumba. Kuingia nyumba ni floors tatu, kuna floor ya chini hiyo yenye ni ground floor, alafu kuna hiyo floor, second floor, first floor and then second floor. So ni floors ngapi? Tatu. So floors tatu, that is why I was imagining hii ni amesema ati ni three bedroom, was she meaning that? Anyway, mi nikanyamaza. Venye niliingia nilipata kuna msichana mwingine alikuwa hapo, alikuwa anamgoja, alikuwa apike chapo, but alikuwa anamgoja kwanza akuje afike ndio aanze kupika hizo chapo. So venye alifika akahesabu hizo chapo nikiwa tu hapo. Juu mahali penye msichana alikuwa analala, kitchen iko hivi, alafu kuna unaonanga ka kitchenette. Some of you have seen a kitchen whereby it has a kitchenette where kanakwanga kakuweka magrocery, food stuff nini nini. So hiyo ndio yenye msichana alikuwa analala na haikuangi na mlango. So unajua inakwanga open. So hapo ndio penye msichana analala, but hakuna food stuffs hapo. Food stuffs ziko floor yake, second floor yake sasa. Floor yake. Alafu second floor ndio yenye watoto wanalala. Alafu yeye na bwana yake wanalala hiyo hiyo first floor ni yenye watoto wanalala. Yani I don't know why I'm confusing. Ni ground floor, first floor and then second floor. So second floor ni yenye huwa analala na bwana yake. Alafu first floor ni yenye watoto wanalala. Alafu sasa sisi msichana analala ground floor hapo kwa kitchen. Hapa kitchen ni ugali ilikuwa inapikwa hapo, chapati, like hizi carbohydrate foods ndio zilikuwa zinapikwa hapo, but hizi nyama nini hizi tutamtamu wote alikuwa na gas huko kwake second floor penye alikuwa analala, alikuwa na another kitchen huko pia, ilikuwa na sitting room. So hapa kitchen ya chini ya floor ya chini ilikuwa unapika either ugali, alafu pia ugali unapimiwa unga. Unga ya chapati ukipika, hiyo chapati ukipika, hiyo unga ikimalizika unabeba everything unarudisha huko. Na hii kitchen iko na CCTV. Then akikuita anapiga kengele. Kulikuwa na kengele imewekwa kwa hiyo kitchen hii ya floor ya chini, ameweka kengele. So ukisikia kengele inalia unapanda stairs mpaka kwake. Hivyo. So venye niliingia akahesabu hizo chapo venye msichana alikuwa anapika. Hmm. Mi nikasense hapa kuna kitu, akanionyesha bag yako utaweka huku.
Hakuwa ameniambia unanunua sabuni yako ya kuoga, unanunua mafuta yako ya kujipaka, chakula unajinunulia na unapikia jiko nyingine. Kulikuwa na outside kitchen ile sasa ya kutumia kuni, ilikuwa nje, ndio yenye walikuwa huko. Then kwa hiyo boma ako na madogi, ako na kuku, ako na shamba ingine kubwa ya kulima imepandwa mpaka mamiogo manini mboga ziko huko. Mi sikuwa najua. Sawa. Haya, sasa venye niliingia msichana akaniambia, "Kai, utawezana hapa?" So niko zile, ai, mi siwezi kosa hapa hivi, mi siwezi kosa kushindwa. Mi na venye nilikuwa desperate, alafu mshahara ilikuwa ngapi? Alikuwa ameniambia 15,000. Nikasema we, mi hata ikuwe nini. Huyu msichana hiyo akaniambia wacha tu tumalize, nitakupigia story tukiwa kwa blanketi. Juu CCTV ilikuwa mpaka kwa hiyo room yenye wanalala, yenye msichana analala, kulikuwa na CCTV huko ndani. So msichana akamaliza kupika chapo, tukakatiwa chapo moja nusu, tugawane hiyo nusu. Hizo zingine zikabebwa zikaenda juu. Mimi nikafikiria labda kuna chakula ingine kwa fridge. Hakuna hata fridge hii floor ya chini by the way. Ni kuka tu alafu na sufuria alafu na chakula like sasa siku yenye anapika kitu anangojea akuje ampatie apike, akimaliza anarudisha zote huko juu. Na unajua kuna CCTV kwa hiyo nini, kwa hiyo kitchen ya chini. So msichana akaniambia karibu. Sasa usiku tukilala tukiwa kwa blanketi, tulisha naye ka blanketi. Sasa kwa hiyo blanketi ndio alikuwa na whisper. Juu unajua kuna CCTV, so hakuna venye tunaweza ongea wakisikia. So alikuwa ananiwhisperia kwa blanketi, akaniambia hapa kazi nyika hapa, sijui kama utawezana, but mimi nakuombea tu. Akanielezea nini na nini na nini na nini. Ka blanketi kenye tulijifunika na ka mattress, ukiangalia kai, watu huku nje ni wanyama. We, mimi by the way I respect house helps. I respect house helps kwa nini? Things they go through in these houses. I've been a house help, I worked as a house help for almost 20 years. Kwa hata nikirudi shule, nilikuwa natoka shule naenda nafanya kazi ya nyumba ndio nipate pocket money na transport ya kurudi shule, ndio nirudi shule. So I know, I'm saying from experience. So huyo msichana asubuhi yake akaamshwa asubuhi kabisa, aliamshwa around 5. Afanye nini? Atoka aende. Sasa atoka aende. Mimi sasa amenielezea, so nimeshakuwa alert, nishajua what is happening here. Wenyewe msichana alienda, ilikuwa Saturday, mama hakuwa anaenda job. Wenyewe msichana alienda, sasa mimi nikaanza kuelezewa tutakuwa unaamka saa 10, unasaidiana na security guard. Kulikuwa na watchman kwa gate kufunga madogi. Ukimaliza unaokota mapupu kwa compound, una clean compound yote. Alafu ikifika 5:30 unakuja unaamsha watoto watayarishe waende shule. Chai walikuwa wanapikiwa na mama yake huko juu. So walikuwa wanapikiwa huko na kila kitu, chakula juu, chakula zilikuwa huko juu. So ni kuamsha tu, kuwatayarisha, alafu natengeneza bedroom yao hivyo, alafu na clean. Then ukimaliza unaenda unafungulia kuku, unazipatia chakula ya kuku. Chakula ilikuwa kwa store, unazipatia chakula, unafagia hizo nyumba zao. Walikuwa na kuku mob. Then ukimaliza ukuje utengeneze sitting room, kitchen. Sasa hii kitchen hii ya chini, uscrub slabs. Unajua slabs hizi zenye unapatanga nje hivi compound imeplastiwa nini nini. Uscrub every day, ni kuscrub na brush every day. Like literally every day. Ukimaliza, kama utamaliza mapema, unaingia shamba. Kuingia shamba either uende unaenda kuchuna, minji ama maharagwe zimekomaa ama kunde zimenini ama kupalilia, like literally something you should be doing something, or kwenda kutafuta kuni juu jikoni ya nje ilikuwa inatumia kuni, na kila siku huyo watchman akikuja jioni kazi, huyo security guard alikuwa anapikia dogi. So uende utafute kuni ukuje sasa uende kazi yako ilikuwa kutafuta hizo kuni, ama uende utafute kuni juu kulikuwa na mamisitu huko. So mi nikajaribu wiki ya kwanza. Shida yenye ilikuwa ni hii, ukiwa jikoni, like asipokuona anakuangalia like na hizo CCTV cameras. Akirudi jioni kutoka job, unaweza panda hizo stairs like hata 10 to 20 times. Yaani anakumonitor tu, asipoku nini mahali ashapiga kengele. Na hiyo kengele ikilia, like hiyo kengele ilikuwanga kitchen, ikilia uko unakimbia mbio unaenda floor yake huko juu. Mara sijui nini, mara sijui hapa nini, sijui nini nini. Yaani like tumaneno tu, tumaneno tu. Nilikuwa napanda stairs, unapanda alafu unajua ukiwa mgeni bado kuna vitu zingine una learn. So akikuja naangalia CCTV venye ulikuwa unafanya, kama hata ulikaa, kama hata ulipiga story na huyo security guard jioni venye alikuja, anakuuliza ni, alafu unajua ukiwa mgeni bado you are learning some things. He, wiki ya kwanza, unajua wiki ya kwanza bado nilikuwa na energy, nimekuja na hiyo energy, unaona, najaribu najikaza kaza.
Wiki ya pili ni kama mwili ilianza kukataa juu nime overwork sasa mwili imekuwa surpassed. Yani like unaonanga ukifanya kazi mwili inakuanga sasa inafika mahali inakataa kabisa. Juu unaamuka 4, unalala around 10 or 11. Juu huwezi lala kama hawajalala, atashinda amepiga kengele. Hebu kuja sijui nini. Haya. Sasa security guard akaniambia, hapa wewe unajinunulianga chakula yako, sabuni yako, lakini juu bado uko mgeni, na kwanza nilikuwa Mluya mwake. Sasa na wewe ni Mluya mwenzangu, hii mwezi ya kwanza nitakuwa nakupatia food unakula huku, kitu tutakuwa tunakulia huku juu ndio usionekane kwa CCTV huko. Usiku unakulia huko juu, huruhusiwi kukulia kwa hiyo nyumba. Ustahili kukulia kwa nyumba kubwa. Unakulia hapa kitchen. So nitakuwa yenye nakuja nayo jioni nikipika tunakula, yenye nabaki unaweza kula asubuhi. Ama hii nyama ya mbwa yenye imenunuliwa nitakuwa nakubakishia kidogo, tunakaranga hapa tunakula. Like literally unajibuyia kila kitu. Kuoga unaogea, kulikuwa na bathroom ya nje. Ndio yenye msichana anaogea huko, lakini na sabuni yako, mafuta ni yako. Kila kitu ni yako. Sasa unaujua mimi nikikuja sikuwa hata na do, sikuwa na like sikuwa na hata simu sikuanga nayo. Sasa mimi nikakaa kaa kaa hivi nikaona ai, hapa hivi mimi sitawezana. Nikasema we, wiki ya pili mwili ikakataa kabisa. Nikajaribu nikajaribu inakataa. Ikafika saa 6 usiku. Nini ikafika Saturday, nikamwambia hiyo Saturday jioni venye alini nikamwambia, by the way mimi naona sitaendelea na kazi, nitaenda kesho. Mimi sitaweza, sioni kama nitaweza na kazi. He, wacha niamshwe. Sasa si nikamwambia na nikateremka chini. Niende nipake vitu zangu nijipange nitoke. Haya. Akakuwa tu like sijui kenye walidiscuss huko na bwanake. Saa 6 usiku nasikia kengele inalia. Ikalia mara ya kwanza nikaassume, mara ya pili nikaassume, mara ya tatu. Nikasema hapa ni serious. Na alafu unajua ni yule anapiga.